Naomba wakati huu wa maana sana, na ninatamani sana kwa kuwa hili ni kongamano la kwanza, ni tunaweka msingi, lakini nimeguswa sana moyoni mwangu. Makongamano yetu yote yataambatana na mkutano wa Injili. Mwaka huu nilikuwa na mikutano mingi mingi, nimeifuta baada ya kupewa jukumu la umisheni. Nimeifuta mingi na nimeipanga kwenye makabila ambayo hayajafikiwa. Kwa hiyo nimeitoa mjini, nimeipeleka kwenye makabila ambayo hayajafikiwa. Hivi vyombo vyote unavyoviona Mungu ametusaidia kwa ajili ya kazi ya Injili. Sura ya 3. Amen. Ni dakika 10 tu za kuongea neno hili, halafu twende tukamwone Bwana. Tulia hapo hapo. Amen. Amina. Basi palikuwa, Yohana sura ya 3. Nataka niongee neno hili kifupi sana. Tulia, kaa chini kama unataka kukaa. Tumeshaona Yesu kazi yake. Kaeni watoto, kaeni watoto, kaeni chini. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 8. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa tena? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Tuseme amen. Nisikilize kwa muda mfupi sana. Haleluya. Jana tuliongea juu ya Mungu wa kweli na tukamwona na kadhihirika. Jioni ya leo nataka niongee mada hii nzito. Unayeandika somo la leo ni kuzaliwa mara ya pili. Nataka niongee juu ya kuzaliwa mara ya pili. Na ninaomba utulivu sana. Tunao kamati ya ulinzi, moja ya kazi yenu ni utulivu mkutanoni. Kuzaliwa mara ya pili. Nisikilize nikwambie kitu cha msingi sana. Katika injili zote nne, Injili ya Yohana ni injili ya tofauti. Kila mwandishi wa injili alipewa eneo la kuzingatia. Mathayo amezingatia sana umasihi wa Yesu Kristo na anamleta Yesu kama masihi. Marko anawaandikia Warumi, ndio wapokeaji wa kwanza. Warumi walithamini vitendo kuliko falsafa. Kwa hiyo anampeleka Yesu kama mtumwa wa Mungu, mtumishi wa Mungu, a servant of God, akifanya kazi. Huwezi kukuta hadithi ndani, maelezo marefu ndani ya Marko. Mara akapona, mara akamwona huyu, mara akamwona yule, mara akamwona yule. Warumi walithamini vitendo kuliko Wayunani Waliothamini sana elimu, intellectuals. Lakini Luka daktari huyu, yeye akapewa kuzungumza ubinadamu wa Yesu Kristo. Unaelewa, Mungu wa ajabu sana. Alimpa kila mmoja kwa nafasi yake. Na Luka ametumia vizuri sana fani yake ya udaktari. Mungu ameitumia fani ya udaktari. Angalia, Mathayo anaeleza ujauzito wa Mariamu, lakini Luka yeye ni daktari. Hawezi kusema tu Mariamu akapata mimba. Daktari lazima aongee kima cha mimba. Kwa hiyo anasema ni mwezi wa 6. He's a doctor. Doctor hawezi kueleza mimba tu, which mimba? Mimba gani? Ni lazima aeleze na kima cha mimba kwamba ni miezi 6 au wiki 24. Huyu ni doctor. Mathayo ameeleza utoto wa Yesu kwa maneno tu, hatumlaumu. Yeye mtoza ushuru, mambo ya pesa na mambo ya mimba yataendanaje? Lakini Luka anapoeleza utoto wake anasema na wakati wakiwa na miaka 12. Daktari hawezi kusema mtoto tu, ni lazima akueleze mtoto kiasi gani. Haleluya! Na ukienda sura ya 24 anavyoelezea lile tukio la kufufuka kwa Yesu, kwa wale waliopitia hospitali, ukisoma pale unakuta ni kama daktari anafanya postmortem. Postmortem yani kutoa taarifa ya kifo. Kwa hiyo ameeleza, na Luka anatupa nafasi nzuri sana, anaripoti na anatoa uhakika wa kufufuka kwa Yesu, namna anavyo yapanga mambo. Utafikiri daktari yuko mochwari akifanya postmortem ili atoe report. Sema amina. Sema amina. Lakini Yohana yeye amekazia sana uungu wa Yesu, na ndio maana yeye haelezi ukoo wa Yesu, haelezi sijui alizaliwa na nani. Yeye anaanza moja kwa moja na umilele wa Yesu na anamaliza na umilele wa Yesu. Hakuna habari za Mariamu humo ya kwamba amepata mimba. Yeye unamwona Mariamu kule wakihudumu na kule mwishoni wakati wa kufufuka. Yeye anaanza kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, na pasipo yeye hakuna kitu kilichotendeka. Haleluya! Anaueleza uungu wake. Na kwa nini Yohana amechukua hatua nzito namna hii? Wasomi wa Biblia wanatuambia kipindi hiki Yohana akiwa mzee, alikuweko mtu mmoja Myahudi akakengeuka, aliitwa Silensius, akaanza kupinga uungu wa Yesu. Kwa hiyo akamegamega Yesu vipande vitatu. Akafundisha hivi: Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida, ila Kristo ndiyo roho iliyotoka kwa Mungu. Na Kristo ambaye ni roho alimuingia Yesu wakati anabatizwa, akatokea hybrid Yesu Kristo. Aliwachanganya watu. Na wakati wa kumbuka, hakuna Biblia, yani Agano Jipya, kwamba wasome wapi. Wanatumia kwa sehemu kubwa taarifa na mafundisho ya mitume wanaozunguka hapa na pale. Wazee wa Efeso wakamwendea Yohana, wakamwambia, kabla hujafa andika injili ya kiroho ituokoe na iliokoe kanisa. Ndipo mzee akajipinda kuiandika injili hii ambayo ni apologetics, ni injili ya uteteaji na ni injili ya theolojia na didactic, inabeba sifa zote. Sema amina. Na akaiandika kwa kuwa agenda yake ni uungu wa Yesu pekee. Ameandika Mambo matatu na kila jambo lina mambo saba ili kutetea uungu wa Yesu. Kwanza, kati ya maelfu ya miujiza ya Yesu, yeye amechukua saba tu, iko ndani ya injili hii, na yote kuthibitisha uungu wa Yesu. Halafu mimi ndimi ni nyingi, lakini Yohana amechukua mimi ndimi saba tu ili kuthibitisha uungu wa Yesu. Na hotuba za Yesu nyingi sana, Yohana amechukua hotuba saba tu kuthibitisha uungu wa Yesu. Na leo tunaitazama hotuba ya kwanza. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Wainjilisti, wahubiri wenzangu, twende. Haleluya. Na leo tunaiangalia hotuba ya Yesu. Miujiza saba tunaiacha, mimi ndimi saba tunaziacha. Tuangalie hotuba moja ya kwanza mashuhuri sana. Na hotuba hii, sema amina, ina wahusika wakuu wawili, two main characters, Yesu mwenyewe na mwanazuoni msomi mzuri Nikodemu, mjumbe wa baraza kuu la Sanhedrin, mwamba aliyeheshimika mpaka Yesu anamwita mwalimu wa Israeli. Uelewe huyu jamaa alikuwa vizuri. Yesu anamwita mwalimu wa Israeli. Huyajui haya wewe? Mwalimu wa Israeli alikuwa vizuri huyu jamaa. Amina. Amina. Biblia inasema huyu akamwendea usiku. Amina. Ziko sababu nyingi za kumwendea usiku. Haleluya. Japo zingine tunazibuni wenyewe maana hazijasema. Haleluya. Amen. Lakini kuna nadharia moja ambayo naomba niifute. Watu wengi wanasema Nikodemo alikuwa mwanafunzi wake wa siri. Ni kweli kabisa, alikuja kwa siri, lakini hakuendelea kuwa wa siri. Hakuendelea kuwa wa siri. Siku ile Yesu amekufa, yeye ndio alibeba ratili 100 za mafuta, anatembea nazo akienda kaburini na watu wote wakimuona. Kwa hiyo usiwaambie watu wawe wasiri. Wawe wasiri mwanzoni, lakini lazima baadaye wawe hadharani. Of course kuna maeneo na yafahamu, kama maeneo ya mashariki ambako kutamka Yesu maana yake kichwa kiondoke. Lakini Tanzania hii, we, haleluya, haleluya. Sasa huyu bwana alimwendea Yesu na akamwendea. Naomba unisikilize, ni nani Nikodemo? Ni Farisayo, si unaelewa eh? Si Farisayo huyu? Tena anasema mkuu wa Mafarisayo. Sio Farisayo tu, mkuu. Mkuu wa Mafarisayo. Inaonekana katikati ya baraza la Mafarisayo yeye alikuwa na nafasi. Na ndio maana hata maongezi yake kule nyuma, huko mbele, haongei kama yeye, anaongea as a representative, kama anawakilisha. Anatumia wingi, anasema mwalimu, twajua ya kuwa u nani? U mwalimu na umetoka kwa Mungu. Hasemi najua, anasema twajua. Maana ni mwalimu, nyuma yake wako wengi. Unaifurahia hiyo kitu? Anasema twajua. Anakwenda kutoboa siri, anasema pamoja na ubishi wetu mwalimu, lakini hapa tumeshagota, tunajua wewe uko mkweli na umetoka kwa Mungu. Na anatoa na sababu, anawaambia hakuna anayeweza kufanya mambo haya. Maana yake kuanzia sisi wenyewe, mimi mwenyewe na ukuu wangu siwezi, lakini wewe unayaweza haya, lazima umetoka kwa Mungu na Bwana yu pamoja nawe. Semeni amina. Haleluya. Yesu akamsikiliza. Kisha najua Mungu wa ajabu sana. Wakati Nikodemo anaeleza hayo yote, Yesu anaangalia hitaji la Nikodemo. Anamwambia hitaji lake ni nini? Ndipo anamwambia Yesu, anamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme. Huyu Msomi anajua kuzaa lazima mtu ajifungue. Anaweza kibinadamu lakini kisomi. Anamwambia Bwana, anawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aingie tumboni mwa mama yake alafu azaliwe tena? Hili ndilo fumbo linawatesa wengi sana. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wanakuja juu wanasema Mungu haowi wala haolewi wala hazaaki. Sikilizeni wanadamu, kuzaa sio lazima uolewe. Kwani miti inaoanaga? Haizai. Watu ajabu sana. Jamani, maembe hayaoi, yanaoa, hayazai. Hayo mahindi hayajazaa hayo. Uliwahi kusikia harusi yake? Piga vigelegele kwa mfalme Yesu. Lakini pia mimi ni mtu wa biology pamoja na mama wote, sisi ni watu wa PCB wa sayansi. Katika classification of animals tunaanza na mnyama wa chembe chembe moja ya uhai. Sasa chembe chembe moja ya uhai wanazaana, tunaita by binary fission. Yani kumegeka. Yani kanamegeka tu, kila kipande kinakuwa nini? Kiumbe, baadaye kinamegeka. Kwa hiyo wewe unaposema kuzaa, sasa hivi ni zama za elimu, usiropoke. Kama mambo hayo yaelewi, nenda kwa wenyewe, tupo, tutakuelewesha. Vipo viumbe vingi havizai, haviowi wala havijui kitu, lakini vinazaana hivyo vya chembe chembe moja, vinazaa kwa kumegeka. Kwa hiyo kuzaa sio lazima uoe. Kuna vingine vinamegeka tu, kinakuwa kiumbe. Kwa hiyo swala la Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu lisikuletee utata. Wewe njoo tuambie, nielezeni tu jamani. Swala la kwamba ni mwana, hiyo ni garanti, halipingiki. Ila nifungueni ufahamu, utakuwa na akili, sio kubisha tu. Sasa Yesu akamwambia Nikodemu, akamwambia we mzee, sikiliza. Hapa hatuongei mambo ya mwili, tunaongea mambo ya roho. Akamwambia kuzaliwa na mama yako kunakupa kuanza maisha duniani, lakini kuzaliwa kwa roho kunakupa kuanza maisha mapya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na maisha yake ni hapa. Kilichozaliwa kwa roho ni roho na maisha yake ni ya mbinguni. Semeni amina. Akaendelea na maswali. Baadaye Yesu akamshtuka, akamwambia, we mwalimu mzima wa Israeli, huyajui haya mambo? Akamwambia, unaujua upepo? Ikabidi Yesu arudi chini aanze kumfundisha kama mtoto mdogo. Unaujua upepo? Ndio. Huwa unavuma? Eh. Unajua unakotoka? Hapana. Unaelewa unakokwenda? Hapana. Kazi zake je, unaweza ukang'oa jumba? Ndio. Kazi zake unazijua? Ndio. Akamwambia, ndivyo alivyo na mambo ya roho. Kwa macho huyaoni, lakini kazi zake zipo. Kwa macho huyaoni, lakini nguvu zake zipo. Kwa macho huyaoni, lakini uweza wake upo. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina Mbeya. Amina. Amina. Sasa nataka nikupe mambo machache tu hapa ili uelewe. La kwanza, nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Na la pili bado nataka ulielewe, mtu afanye nini ili azaliwe mara ya pili? Nini kinatakiwa ili kuzaliwa mara ya pili?
Na la tatu, nitajuaje nimezaliwa mara ya pili? Nitajuaje nimezaliwa mara ya pili? Haleluya. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Neno kuzaliwa mara ya pili lina maneno mengi ya kulifafanua. Kwanza, amina, kuzaliwa mara ya pili kwa maana nyepesi ni kuokoka. Mtu akiokoka lazima awe amezaliwa mara ya pili. Tunatangaza nimeokoka baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili. Sema amina. Na neno kuzaliwa mara ya pili katika lugha ya asili lina maana ya kuzaliwa kutoka juu. Sababisho la huku kuzaliwa ni juu, ni Roho Mtakatifu. Sema amina. Kuzaliwa mara ya pili kwa neno nyingine ni kuumbwa upya, a recreation. Unaumbwa upya. Kwa nini? Mwanadamu yeyote mwenye dhambi amekufa japo anatembea. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Nikupe sentensi ndefu sasa. Ni badiliko la ndani analolipata mwanadamu mwenye dhambi baada ya huyo mwanadamu kumwamini Yesu na kutubu dhambi zake na kuziacha. Na kisha badiliko hilo lazima lidhihirike katika tabia na mwenendo wake. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Ni badiliko, ni badiliko, ni badiliko. Anayezaliwa mara ya pili lazima apokee badiliko. Bwana anakuumba upya, Bwana anakufinyanga, Bwana anakutengeneza. Mnisikiliza hata nyinyi mnaosema mmeokoka, naomba ujumbe huu ni wako. Hata kama uko humu ndani ya TAG, kama wewe hujabadilika, hujaokoka, hata kama ni mzee wa kanisa. Tuna mizee ya kanisa haijaokoka sasa hivi. Tuna mizee ya kanisa inapiga wake zao. Narudia tena, ni badiliko. Hebu punga mkono hivi. Unanisikia vizuri Mtanzania? Ni badiliko. Hebu sema badiliko. Ni badiliko. Ni badiliko. Ni badiliko. Na ndani kukibadilika, roho ikibadilika, ndani kukibadilika. Mwandishi wa Wakorintho Paulo sura ya 5 ile Wakorintho wa pili mstari wa 17 amesema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Mnisikilize wa Tanzania, maana sasa kanisa limeingiliwa. Kila mmoja anasema nimeokoka, huyu anasema nimekata shauri, lakini tabia ni zile zile, maneno machafu ni yale yale, ugomvi ni ule ule, vimada viko pale pale, ma girlfriend pale pale, ma boyfriend pale pale, ujinga mwingi pale pale. Hapana mbea, mnisikilize, hapana, no, hapana. Nasema hapana. Wachungaji, liko tatizo leo. Tuna mijitu mingi ambayo ni ungenerated believers, haijawahi kugeuzwa, haijawahi kufanywa upya, inaimba na kwaya. Wewe unafikiri kwa nini kwaya zimepoteza upako kabisa?
Ninyi angalieni hata kwenye sherehe zenu, mnaweka kwaya zenu au mnaweka kwaya za wengine? Kwenye harusi zenu mnaweka kwaya gani? Aibu wakubwa. Tutataja majina ya watu, aibu kubwa. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Amina. Watu wa Mbeya, amina. Nasema kuzaliwa mara ya pili ni badiliko. Ni badiliko. Wachungaji ni badiliko. Maaskofu ni badiliko. Na mimi nataka niseme wazi, leo tunasikia maanguko ya wachungaji mengi. Kwa nini? Huyu ameingia kwenye uchungaji halijawahi kuokoka hili. Kaingia kama kazi. Si ni wakati wa matengenezo bwana? Mimi napasua tu hivi paa. Itakuwaje yani wewe mshirika ni mtoto wako, unageukaje mpaka unaanza kumwambia maneno ya kijinga? Yani huyu kweli akili zimo huyu. Huyu lazima tu alikuwa alijaokoka, limeingia kutafuta mshahara hili. Usiseme hayo mbele ya wachungaji. Upentekoste ukifa yanatafuta mijitu, heshima heshima. Sasa niseme mbele ya nani? Maana wachungaji ndio wanatakiwa wasikie kwanza. Unasikia kwanza wewe ndio wanasikia huko. Haleluya! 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 Jamani, kama wangekuwa wameokoka, kwa nini wanagombea vyeo? Kwa nini leo watu wanapelekana mpaka mahakamani kwa sababu ya kupigania uaskofu mkuu, kwa sababu ya kupigania vyeo? Hawa hawajaokoka. Allah. Allah. Amina. Amina. Kwa nini Wakristo wanasali lakini mke na mume hawaelewani? Wanakaa nyumba moja, baba analala chumba chake, mama analala chumba chake, lakini mama ni kiongozi wa WWK, alafu baba mzee wa kanisa. Nyumbani hawalali chumba kimoja. Hayajaokoka haya majitu. Na Mungu akupe macho baba mchungaji, unawapagani umewapa vyeo, utakwenda na maji. Kumekucha. Amina. Halafu kuna mwingine anaimba, umewahi kuona eh? Anaimba anakata kiuno kabisa kama kile cha matusi, si mnaelewa? Huyu hajaokoka, mpagani huyu. Hicho kiuno kinakatikaje kama alishasurubisha mwili wake? Kitu gani kinatekenya mpaka hiyo mikatiko iwepo? Mpagani huyu. Sasa mbona utaona aibu? Yaani watu wote wanakuangalia, mpeto mpeto, mara ugeuke huku, mpeto mpeto. Halafu unatoka hapo unateremka unafanya na mikono hivi. Mpagani huyu, mcheza ngoma huyu. Ataroga madhabahu huyu. Hatutaki matusi madhabahuni. Tunataka heshima ya madhabahu. Tunataka heshima ya madhabahu. Amina. Lakini hawasikii. Wachungaji wanalalamika, hawasikii. Sasa Biblia inasema ukimwonya mara ya kwanza asikii, mara ya pili, mara ya tatu fukuza. Hasa asikii, wewe unamwacha tu. Najisikia raha kuihubiri Tanzania. Mimi sina tatizo ya nyinyi wa Tanzania.
Kama mnitaki kesho naondoka naenda dunia yote mimi nanihitaji. Kwa si bembelezi kuhubiri. Lakini ukweli nitasema, mpige kelele msipige nasema, mkasirike pasukeni nasema, hata mkisema wa ovyo yule mimi funge paka kengele. Na wengine wala sio paka, ni viroboto tu. Piga teke ondoa. Haleluya. Haleluya. Tunataka kutengeneza kanisa. Haleluya. Nataka niseme machache tumalize. Haleluya. Ili mtu aokoke lazima afanye mambo yafuatayo. La kwanza, amwamini Yesu, amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuweka matumaini yote kwake. Sema amina. La pili, lazima atubu dhambi zake. Kutubu dhambi na kuungama ni vitu viwili tofauti. Kuungama ni kukubali kosa, lakini kutubu dhambi kunahusisha akili, kujisikia kwako na nafsi yako kufanya maamuzi. Kwanza lazima uielewe dhambi kama Mungu anavyoielewa, halafu ndani ya moyo ujisikie vibaya ikutese, halafu katika nafsi ufanye maamuzi ya kuiacha, usitende tena hata kama itakugharimu uhai wako. Lazima dhambi lazima iachwe, uovu lazima uachwe, giza lazima liachwe, mabaya lazima yaachwe. Hata kama ulikuwa na kirabu ukaokoka, sasa ukifika hapo huuzi umalizie pombe kwanza, unamwaga yote. Ala, aya, aya. Ulikuwa unauzauza visigara vyako unaokoka, sasa ukifika pale sio mpe mdogo wako akakuuzie, teketeza kwa moto. Haleluya, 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 amina. Na ishara ya toba ni badiliko la tabia na mwenendo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajabadilika, hajawahi kuokoka, hana toba huyo, hana toba huyo. Toba ya kweli huleta mabadiliko. Toba ya kweli huleta mabadiliko. Lenyewe neno toba lina maana ya kugeuka. Kwa hiyo ni lazima toba ya kweli ilete mabadiliko. Kwa nini leo watu wengi wamo makanisani na wametubishwa, lakini tabia ziko vile vile, hasira iko vile vile, maneno yako vile vile, masengenyo yako vile vile, ukorofi uko vile vile, tabia za kidunia vile vile? Hapana, hawa watu hawajawahi kutubu. Mtu akitubu yoyote lazima badiliko litoke. Semeni amina. Lakini la tatu ambalo unatakiwa kufanya ili uokoke ni kugeuka. Ukisha amini umetubu, la tatu ni kugeuka. Maana yako ulikuwa unaenda hivi, alafu ukafika mahali pa umekutana na Yesu, lazima njia ibadilike, unaanza kwenda hivi bila kuangalia kuna nini huko nyuma, pembeni kuna nini, ni kwenda huko. Unaanza kwenda na Yesu, hata kama napitia baharini twende, hata kama nasonga milima twende. Yaani ukishaanza safari na Yesu, huangalie hapo mbele kuna nini, hata kuwe na mto tutapita tu. Haleluya! Maana sasa wewe ni mtumwa wa Yesu, unafata kule Yesu anakoelekea. Hawakukatae hakuna shida, wakukubali wabarikiwe, wakupige mawe wabarikiwe. Sikilizeni leo, watu wanapenda sana injili ya mafanikio, kuambiwa njoo ubarikiwe, njoo upokee hiki, njoo upate hiki, njoo sijui ununue nyumba. Acheni utoto. Yesu hajawahi kusema hayo. Amesema hivi, mtu yeyote akitaka kunifata achukue msalaba wake mwenyewe anifuate. Yani ni kuchukua msalaba. Yesu amesema mtu akitaka kunifata ajikane mwenyewe.
Acheni kuwadanganya watu, turudishe injili ya msalaba. Ni kujikana, ni kuichukia dunia. Tena akasema Yesu, mtu yeyote anayetaka kuja kwangu asipowachukia baba yake, mama yake na wakwe zake hanifai. Maana yake uwe tayari kukataliwa na ndugu zako na vijana wako wanao na mume wako na mke wako, yanaweza kutokea hayo. Ninyi mnahubiriwa injili gani? Njoo upate, njoo upate. Nani alikwambia njoo upate? Kwa Yesu ni kufa kwanza. Kwa Yesu ni kufa kwanza. Wachungaji tuambie watu ukweli, ni kufa kwanza huku. Huku ni kuacha mengine yote. Umenisikia Paulo ametumia neno zuri sana. Huwa nalipenda. Anasema hivi, mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara na kuyaona kama nini? Kama nini? Sasa mavi ya ng'ombe, ya kuku. Maana tuelewane. Watu wanainama. Hilo ni neno la Mungu. Unainama nini? Inua kichwa chako. Kwani natukana mimi? Si Biblia. Kamlaumu Paulo basi aliandika mavi mle ndani. Sikiliza. Unanielewa? Hivi mnalijua maana yake? Hakuna na, jamani, naomba niwape tafsiri yake au niache? Niwape. Hakuna anayejisaidia baada ya kujisaidia anageuka anaanza kukiangalia kile kitu hivi. Mtu akijisaidia ni kumaliza na kusonga mbele. Umenisikia? Na kama kuna kufurasha nabonya tu hivi, sio anaangalia vinaendaje. That's the Bible. Kwa hiyo mambo ya dunia kuyaona kama mavi, maana yake hutayatazama tena, thamani yake haipo tena, ukaribu wako haupo tena nayo. Yani ni kitu cha kutupa kijiendee huko kinakokwenda na kinajua chenyewe. Wewe unarudi tena kuendelea na maisha ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Bwana. Sema amina. Unayathaminije mambo ya giza? Kugeuka. Na nataka nimalizie hapa. Tatizo kubwa la Wakristo wengi, hawajageuka, hawajageuka. Jamani nasema hivi, tunageuka. Mwenzenu sikuwa Mkristo. Kwa hiyo ninawashangaa sana Wakristo. Mimi nilitoka zangu kuagua. Nimetoka kwenye uchawi mimi, nimeshuhudia sana kwenye mtandao. Uchawi mzito. Na wachawi wanaelewa. Na tena hata hapa nawaambia waje kesho. Wote wachawi wa Nyamwa, sijui wapi Nyamwanga wapi Sumbawanga, niko hapa jirani. Muje kesho. Waje kesho. Wataenda na kaputura kichwani. Tambikeni leo hayupo. Wanakwaya wa Forest mupo? Wale 12 waliokuja Forest mnakumbuka? Waliweza kunikamata. 12 walikuja Forest na ubiri pale. Wa kwanza mpaka wa 11 akafyatuka. Wa 12 akanaswa, ndege ikaungua pale Forest iliungua. Ndio akatoa siri zote. Sasa mwenzenu mnanisikia? Siwezi kurudi huko. Na ndio maana wananikera sana watu ambao wanarudisha uganga wa kienyeji kanisani. Maana ilikuwa mtu akija kwetu na babu anaondoka na chupa, anaondoka na vitu vya kunywa kunywa, anaondoka na vitu vya kwenda kuogea, anaondoka na vitu vya kwenda kusukutua. Sasa na kanisani leo watu wanaenda wanatoka na vitu vile vile ambavyo niliacha kule. Siwezi kuwaelewa. Yani siwezi kuelewa, it's very confusing. Unasikia? It's very confusing. Siwezi. Mimi niliacha uganga wote na kila kitu. Yani na kila kitu, na sio uganga wa mchezo, uganga mzito kuliko hata waganga wako hapa. Ni mihuni mihuni tu ya kula kula kuku. Hamna mganga yeyote hapa. Lakini nilipotoka huko, nilitoka mwenzenu Na shetani hajaweza kunigeuza. Baba yangu mwenyewe alikuwa mchawi sana, lakini alishindwa kunigeuza. Baba yangu mwenyewe alishindwa. Tulikuwa tukikutana kazi zake zinaharibika kwa miaka kadhaa. Nimekutana naye mwaka 82 akaja wakati niko Iringa, ziliharibika kazi zake, alikaa miaka 20 ndio tukakutana tena 2002 anapokuja kusema sasa namkubali Yesu wako. Ndio maana mimi sielewi, yani we umeokoka, wachawi wanaingia humo ndani wanakula na supu, yani we umeokoka vipi? Yaani mchawi ataingilia wapi? Maana ile nafasi yangu tu mimi ni mwana wa Mungu ni tishio. Yaani ule wana wa Mungu ni tishio. Yaani nikishakuwa mwana wa Mungu ni tishio. Maana I'm superior, I'm senior to the devil. Sikiliza, wana wa Mungu, sisi tuko juu ya shetani. Maana shetani ni malaika, yeye ni messenger. Sisi ni watoto katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo tunasema toka na toka, tunasema ondoka na ondoka. Umeona hapa tumesema toka na toka. Kwa sababu gani? Si kwa nguvu yetu, si kwa maneno, lakini kwa ule uwana ambao Bwana ameturithisha. Tunapookoka tunakuwa warithi pamoja na Yesu, tunakuwa warithi pamoja na Bwana. Na Yesu akasema yeye aniaminie, kazi nizifanyazo naye atazifanya na kubwa kuliko hizo, maana mimi naenda kwa Baba. Nataka nikuambia, mtu akiokoka anakuwa mwana wa Mungu. Mtu akiokoka anakuwa mwana wa simba. Wanyama wote lazima wakimbie. Haleluya! Majini lazima yakimbie, wachawi lazima wakimbie. Oh, haleluya, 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 haleluya! Na watoto wetu wanalindwa. Nani anampenda Yesu? Kama unampenda Yesu simama. Kama unampenda Yesu simama. Kama unampenda Yesu simama. Kama unampenda Yesu simama.